Ndio.
Vifurushi vina kazi yake. Umeelewa bwana? Kwa sababu semaji letu limetuambia kabisa kuna mtu anahitaji kichwa.
Eh?
Umeelewa? Sasa vichwa viko viwili. Sasa hichi kichwa kingine kinahitaji maandalizi. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya kukiandaa kichwa kingine wanachokihitaji kwenda kukipiga.
Wewe. Wewe.
Hapa nina muogo. Umeelewa bwana?
Ehe.
Shabani, hiyo nini hiyo?
Nagonga karanga mbichi, yaani toka asubuhi zilikuwa zimejaa, umeona ilivyokuwa sasa.
Umeona?
Acha bwana.
Nagonga hatari, maana watu wametaka wenyewe, lazima uandae.
Mbichi hizo. Eh. Ehe.
Na mkongo yuko wapi mkongo?
Na hapa kuna muogo hapa. Huu hapa mkongo huu.
Mkongomani.
Hapa kuna nazi, kuna mbata hii.
Peti mkongomani.
Unaona eh?
Ehe.
Kwa kuna.
Mambo kwa ushahidi.
Yaani tunajiandaa. Muogo huu. Unaelewa? Sisi tunaendelea.
Ndio.
Tunajiboost yani kwa sababu mtu anataka kichwa, kwa hiyo kichwa lazima kiandaliwe. Au sasa wanasemaje?
Bwana, jamani, mimi nisema hivi. Watu wameutaka wenyewe.
Wameutaka.
Wamesema tena wanataka kilichokuwa na kipara kama cha ndugu yangu Ali Kisugu Mikoi.
Kisugu.
Kwa hiyo kama wametaka, kulikuwa na nywele kidogo tumenyoa na Gillette.
Ehe. Eh?
Sasa tunapiga na mzigo.
Mbona mzito?
Mnatengeneza booster.
Tunatengeneza vizuri ili tupate, sababu ujue mkubwa mwenzio anapotaka jambo na wewe lazima mkamilishie jambo.
Eh. Sasa hicho kichwa gani ambacho mnakifanyia boost ya namna hii?
Wanakijua, na ndio maana wamesema ambacho hakina nywele.
Wao wamesema vichwa viwili vya nyuma.
Kwani hiki kina nywele?
Eh? Kwani hicho ndo cha nyuma?
Hiki kina nywele, kina nywele.
Kina nywele.
Basi wao waliosema wamesema wametaka ambacho hakina nywele kabisa.
Hivyo vya nyuma vipi sasa jibii?
Na hivyo vya nyuma wanavijua wao.
Eh?
Sisi kichwa alichokitaka yeye amesema kichwa chenye kipara.
Eh.
Kichwa kisichokuwa na nywele.
Eh.
Kichwa kina nywele.
Sasa mimi kichwa changu kina nywele, cha Shabani unaona kina nywele,
Sasa
Kina nywele.
cha Mmediali kina nywele.
unazitoa.
Sizitoe, nizitoe vipi?
Sili kiwa kina nywele.
Nikizitoa zitaota, lakini kuna kichwa kimoja hicho hakina haja cha kuzinyoa wala kufanya nini. Yaani hicho kipo tu. Na ndio maana unaona tuna vifurushi vyetu hivi tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuandalia hicho kichwa waje wakipige.
Eh.
Hatuna wasiwasi.
Maana yake watakuwa wanakipiga hivi chini juu, chini
Hatuna wasiwasi.
Wanakichezea.
wanakipiga tu, wanakichezea kichwa.
Huo mkongo vipi hapo?
Hatuna wasiwasi.
Nimeona umeshika vumbi hapo.
Eba ule mkongo uko wapi?
Mkongo.
Huo wenyewe au?
Wenyewe huu.
Wewe unauona?
Unaona? Umeelewa eh? Kwa hiyo vyote hivi
Wenyewe huo.
Kitu mwenyewe.
tumewaandalia wao. Yaani tumewaandalia wao, na hata ukiangalia jana mabadiliko yaliyofanyika jana, yale ni maandalizi tosha ya kichwa, kuandaa kichwa.
Mm. Ndio. Ehe. Sawa sawa.
Mkongo.
Kurudi kwa Barbara Gonzalez kama wana Simba. Kwanza mmejisikia faraja kwa kiasi gani?
Sio babla tu. Yaani ile list yote.
Mhm.
Sio umeelewa? Yaani ile list yote.
Magoli, Kwabi,
Yaani kuanzia Crescent Magoli. Yaani you can't talk about succession of what NSSF without Crescent Magoli.
nakubali.
Sio umeelewa? Mtu wa Yanga anaweza kaongea Kiingereza anachoongea hapa.
Ehe.
Hawezi baba, hawezi, hawezi.
Tutatafuta.
Sio umeelewa?
Ehe.
Yaani huwezi kuzungumzia mafanikio ya NSSF bila kumtaja Magoli
Ehe.
Sahihi kabisa.
kama direct operation manager.
Sahihi.
Operation manager, ehe.
Sio umeelewa? Kwa hiyo umeona kabisa maendeleo yote ya NSSF, ukiangalia daraja la Kigamboni yule ni nani? Ni Crescent Magoli.
Magoli.
Kwa moja kwa moja unaona kabisa ana experience kubwa katika kufanya nini? Kuendesha board of what directors. Ukija kwa Azim Dewji, unakumbuka 1993 tulicheza finali. Mdhamini nani mfadhili alikuwa nani? Azim Dewji. Na maana Azim Dewji ndio aliye pave the way katika kwenda kufanya nini? Kupambania mashindano ya kimataifa. Anajua njia zote. Si umeelewa? Kuna mtu anaitwa Mkwabi, unamfahamu Mkwabi?
Mkwabi, Mkwabi.
Hatari sana wewe.
Yaani hao makatili watupu.
Sawa.
Hatari sana.
Si umeelewa?
Mm.
Hatari sana.
Si umeelewa?
Kamati imekasirika.
Kamati imekasirika.
Hatari.
Kwa hiyo tumeskani jezi, tunaskani uongozi, tunaskani kila kitu.
Mm.
Sasa huyu aliyetaka kichwa, una uongozi unaokuja kichwa atakipata tarehe 16.
Bwana we.
Na ndio maana tunakiimarisha.
Bwana Jibie, tarehe 16 kila mwana Simba aje na vifurushi hivi.
Vifurushi.
Huo ndio utakuwa mtoko au?
Huu ndo mtoko huu.
Na ndio mtoko wetu tarehe 16 huu.
Hivi unaona hivi kila mwana Simba abebe hii.
Tarehe 16 mtoko wetu hapa, kila mwana Simba aje nao.
Huu ndo mtoko huu.
Tunaenda kuwapiga
Kwenda kuandaa kichwa.
Ndio.
Si umeelewa?
kichwa.
Kwa tafsiri hii ni kwamba pengine hiyo kauli mbiu ikawarudia kwa namna nyingine tofauti na wao walivyowaza.
Tunaenda kuwapiga kichwa.
Yaani wao walichokiwaza wao tofauti na tulichokiandaa sisi.
Subiri tarehe 16.
Wao wametaka kichwa, kichwa chenye kipara, umeelewa, kisichoota nywele.
Kwamba inakwenda. Ehe.
Kwa hiyo atakipata. Sasa hichi kichwa ili kiwe strong, ndio tunakula muhogo, tunakula karanga, tunakula na nini?
Ehe.
Na mbata hii hapa, alafu tuna mkongo kabisa.
Nazi hiyo. Vumbi lenyewe.
Huu mkongo kazi yake kwenda kukitia ganzi kichwa ili kikinyolewa kisisikie maumivu.
Shike.
Kuna watu wameutaka. Vizuri, wameutaka wenyewe. Mwanaume mzima umekaa jukwaani unadai kichwa. Wewe ni hatari. Kwa hiyo mimi nasema kwanza tarehe 10 tukutane Simba Day. Ila Jumamosi kesho tuna bonanza la Simba wiki pale. Ndugu yangu kanipigia simu jana, kajitoa. Katani pa ukimya.
Ah, wewe mimi siwezi kujitoa wewe.
Kumbe uligaidi jana, uliandika vizuri.
Huyu jamaa kashaanza kunitia vichomi, lakini alishampigia simu babu, sasa hivi niko fresh.
Uko vizuri. Basi tusubiri kesho,
Niko fresh.
Nashukuru sana.
tuwahi msafara kwanza.
Tunashukuru
Ah, asante sana.
Kazi ndio imeanza.
sana, nashukuru. Asante sana.
Thanks a lot.
Shukrani.
Wasisahau wana Simba kuja na vifurushi.